Mimi nimetumika serikalini kwa muda wa kutosha, na sasa mwezi Julai ninatimiza miaka 68. Jamani, nadhani inatosha.
Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe ni mzalendo, sio mzalendo tu, bali ni mzalendo wa kweli. Uamuzi wako wa kuona inatosha kung'atuka madarakani, kupisha vijana wakati bado ukiwa una nguvu za kutosha, ni ishara ya busara, hekima na kuonesha hauna uchu wa madaraka. Hongera Makamu wa Rais kwa kusoma alama za nyakati na kuelewa kuwa taifa linahitaji nguvu mpya na fikra pevu ambazo kimsingi zinatoka kwa vijana. Una nia njema na roho nzuri kwa taifa, ndiyo maana umeona busara kuachia madaraka vijana na sio kuendelea kupigana na damu changa kwenye makorido kila uchao. Kwa hili umetoa somo kwa vikongwe wanaong'ang'ania madaraka tangu enzi za Nyerere mpaka leo. Uamuzi wako wa kuachia nafasi ya umakamu wa rais ni ukomavu wa kisiasa na kielelezo cha kuridhika. Pia inaashiria madaraka kwako yalikuwa ni kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania kwa uaminifu na sio kujilimbikizia mali. Kuachia kwako ngazi ya umakamu wa rais ni ujumbe na kombora zito. Viongozi wengi watajifunza kuachia nafasi kwa vijana. Wape nafasi vijana, hata nanyi muliaminiwa na mkapewa nafasi wakati wa ujana wenu. Dkt. Mpango, tunakuombea mapumziko mema. Bado ni msomi tegemezi, maana ulishika nafasi nyeti nazo ukazitendea haki. Watu wa ngazi za chini na ngazi za juu bado watakukumbuka. Dkt. Mpango, Mungu akulinde kila itwayo leo, na Mungu akuongezee miaka mingi zaidi ya furaha ili utimize ndoto yako ya utafiti na kuandika machapisho yatakayoing'arisha Tanzania kimataifa. Kila la heri. Makala hii imesimuliwa nami Omari Madiva.